Wiper, Wiper, komboa Kenya. Watu wa Wiper hamjambo. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Wana Wiper, mnasemaje? Ati Wiper mnasemaje? Harambee! Wana Ruto, wana Kasongo, wana Kaongo, wana Zakayo, wana Musi, wana Mgoji. Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuteuliwa kuwa mgombea kiti cha urais kwa tikiti cha Wiper uchaguzi wa 2027. Pongezi ndugu yangu. Pia nipongeze wana chama wa Wiper kwa kumteua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye ako na msimamo, kiongozi ambaye amejitolea kukomboa Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya, Mheshimiwa Kalonzo, tunakutakia mema. Na nyinyi watu ya Wiper msimame na kiongozi wenu. Mtasimama na yeye, mtasimama na yeye. Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo, na Kasongo lazima aende nyumbani, si ndio? Mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi. Ni mtu ya matawi, si ya matawi. Na ndio yeye akifuata mambo ya matawi amemaliza nchi yetu, amepora nchi yetu, ameua Gen Z, amemwaga damu Kenya, uchumi umeharibika. Lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja. Mimi kama Riggy G nataka kusema nikiwa hapa Uhuru Park, kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambao ni mamilioni, nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Kama itakuwa ni mimi ndugu yangu, ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo, ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Kalonzo anaweza hawezi? Mimi niseme kwa Wakenya, farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu anaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Mingine yote ni punda, sio? Na sisi tunajua Kasongo halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force, ati wakuje hapo waharibu kura yetu. Mimi nataka nitahadharishe viongozi, wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na Wakenya wameamua. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye hatakuwa kwa hii muungano ya Kenya, yeye atapotea. Kwa hivyo sisi tutakaa pamoja na sisi tutazunguka Kenya, na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi, si ndio? Kwa hivyo sisi tutatembea kila mahali tukiongea na Wakenya, tukikaa pamoja. What we want is to promise the people of Kenya, we shall not let you down. We, the United Opposition, will remain united to the end and produce one presidential candidate to face William Ruto. Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga, alikuja na Biblia akatugonga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa hustler versus dynasty. Hiyo ndio alikuja naye, akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja hustler? Ametaja hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta, sasa ako na familia ya Jaramogi, leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative nyingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya hustler and dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukuwe na shida na matajiri, ati tukuwe na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. Wewe mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu wanatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko ile kidogo akafanya nini? Wewe ulisema ati yao mahasla utawachunga, kuliko wachunge watoto yao ukapiga risasi. Wale hujapiga risasi ukasema wapigwa risasi ya mguu. Ile watu walikuwa wanafanya kazi ukabomoa nyumba yao, zile biashara yote ya watu ya hasla ukamaliza. Na wewe ulikuwa unasema tuwe hasla ati tupigane na mafamilia kubwa. Sasa wewe unatembea na hiyo mafamilia, umenyanyasa mahasla, hata umesahau kuna kitu inaitwa hasla. Ni muongo si muongo? Sasa mimi nataka tukubaliane, huyu Kasongo huyu mimi na nyinyi, haki ya Mungu tutamgonga. Tumgonge tusimgonge? Tumgonge tusimgonge? Tumfinye tusimfinye? Huyu Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish. Na sisi tumesikiza Wakenya, tumesikiza huko Northeastern Kenya ni one term, tumesikiza Pwani ni one term, tumesikiza hapa Mlima one term, hapa Kanairo ni one term, Lower Eastern one term, Upper Eastern one term, Bonde la Ufa one term, Magharibi one term, huko Kisii one term, huko Nyanza one term. Kila pahali ni one term, hakuna pahali anaweza pitia. Vile tunataka Jezimbo, Jezimbo, nyinyi ndio dawa ya Kasongo, mchukue kura hiyo ndio bunduki yenu na risasi, kwa sababu mkikosa kuchukua kura huyu mtu anaweza kututatiza. Kwa hivyo mimi naomba kila mtu achukue kura. Finally niseme, wewe William Ruto, hi cousins, hi cousins, hi cousins, Makoso hai. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo, anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuje aongee na yeye, anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye, anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea, si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo, si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje.
Moja Riggy G family spokesman. Ndio? Ndio? Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto anataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima. Ndio? Na niwaambie watu wa Kenya, watu wa Kenya, huyu William Ruto anadharau huyu Kalonzo, anamuita mtu ya dengu. Mimi nikwambie Ruto na watu yako, huyu Kalonzo huyu unadharau huyu. Huyu Grace Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. And mimi nasema, mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi na nimesikiza Wakenya kwa makini sana, na mimi nimeona nijipange vizuri, kwa sababu sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya, pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee! Harambee! Mkiona huyu Kalonzo mnafanyisha interview, mnamuita mtu ya dengu, mnambandika majina. Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi, na yule ambaye mdharau mtakuja kumheshimu, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja, tutembee pamoja. Mmetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last one year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mwende mtafute mtu mwingine. Si mmepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Kenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Kenya, pande ya Kenya, pande ya Kenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtuombee Mungu atusaidie, atuongoze, atupatie nguvu, tuzunguke Kenya, na nyinyi mfanye kazi yenu, mchukue kura, mkuwe tayari, tukomboe Kenya, si ndio? Watu ya Nairobi mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Nairobi wewe! Wiper wewe! Wiper wewe! Tumekubaliana tuguze Kasongo. Na nyinyi watu wa Wiper, nikimalizia, huyu Kalonzo mnampenda, akitafuta uongozi lazima mpatie askari ya kumsaidia. Askari ya kiongozi ni wabunge na maseneta na magavana wa chama yake, si ndio? Sasa kama mnataka Kalonzo afike pahali na aketi na sisi tuunde serikali pamoja, na tukipata serikali afaulu, lazima mpatie askari wabunge ya Wiper, seneta wa Wiper, MCA ya Wiper, gavana ya wa mtafanya hivyo? Wiper, Wiper. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Chama yetu inaitwa DCP, chama ya kusikiza nini? Ya kusikiza ground. Tutatembea mashinani, tutakuwa na nyinyi, tunatakia nyinyi la heri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.